Taarifa, information. Baada ya kujua uhitaji wake, kinachofuata ni kuanza kutafuta taarifa za watu au mahali ambapo tatizo alilonalo linaweza kutatuliwa. Hapa unaweza kutumia njia mbalimbali kama vile kutafuta kwenye mitandao, kuuliza marafiki, kutembelea sehemu ambazo huduma zinatolewa. Hii inamaanisha ni muhimu sana kuhakikisha kuwa jina lako kama mtoa huduma linakuwa mdomoni mwa watu, linapatikana katika mitandao. Kumbuka, yule ambaye watu wengi wanamsema ndiye atakayeshawishi wateja wengi zaidi. Hii ni hatua ya ngapi? Ya pili, kwamba kutafuta taarifa. Hello? Yes. Wewe ni umekuwa ni mtu wa namna umekuwa ni mtu ambaye unahitaji kuhudumia nini kwenye BF Suma. Unapoingia kwenye hii kampuni unaambiwa kwamba inawezekana ukaufanya huduma kwenye mifumo mbalimbali yote unaweza ukaihudumia, lakini tunasema chagua kimoja ambacho unasema hichi nakiweza vizuri, sawa eh? Sasa unasema mimi nataka nijikite kwenye swala la mifupa au nataka nijikite kwenye swala la mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Halo? Hapa sasa unaposema hivi, anakwambia tafuta kutengeneza jina, kujulikana kwamba wewe ni mtu wa masuala ya bawasiri. Manake kokote utakapokuwa wewe unazungumzia nini? Bawasiri. Yaani ni simple tu, yani mtu akikuona tu anaona tu bawasiri yani. Si ndio eh? Kwa sababu umeamua kwamba hicho ndio kitu ambacho unataka ushughulike nacho, kwa sababu watu watakuzungumza kwamba huyu mtu anatibu kitu fulani. Yaani kuna sio leo wala kesho. Yaani unaweza ukaona kama ni kitu cha kawaida, lakini ni kweli kwamba leo utakapoamua kwamba mimi nataka nidili tu na mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, yaani mimi cha kwangu ni vidonda vya tumbo, bawasiri, figo, kwa maana masuala ya detoxification, lakini watu wenye shida ya kupata choo kigumu, watu wenye shida labda pengine ya ngozi. Hapa kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula unadili na vitu vyote hivyo, inawezekana kabisa: bawasiri, vidonda vya tumbo, kupata choo kigumu, ngozi, figo, inawezekana kabisa ukadili na masuala hayo, si ndio? Eh? Sasa hapa anasema tengeneza jina ambalo linaendana na hicho kitu unachokijua vizuri, ikawa ni mtu akakutaja anajua tu kabisa huyu anafahamu vitu fulani.